Mawasiliano oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Philip Mpango oye! Mheshimiwa Nape oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri wa Wizara za Mawasiliano Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, natambua uwepo wako Mheshimiwa Nape pamoja na Dr. Harid. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa ukiongozwa na pamoja na katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi, mawaziri wote, makatibu wakuu, wawekezaji wetu wa taasisi zetu za mawasiliano mlioko hapa na wote mlioko hapa, itifaki inazingatiwa. Mawasiliano oye! Mheshimiwa Rais, leo ni siku muhimu kwetu kwa sababu maelekezo yako sasa tunakwenda kujibu ushauri, maswali yaliyokuwa yanaulizwa na waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nini mpango wa serikali wa kumwezesha Mtanzania kushika chombo cha mawasiliano na kuzungumza akitoka Dar es Salaam mpaka Mwanza? Mheshimiwa Rais, tuliwahakikishia waheshimiwa wabunge kwamba serikali yenu inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa maelekezo tuliopewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa msisitizo uliotolewa na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuimarisha mawasiliano, kitendo cha leo ambacho sote tunashuhudia ni kujibu maswali, kujibu ushauri uliokuwa unatolewa na waheshimiwa wabunge wetu. Mheshimiwa Nape atawasilisha bajeti yake hivi karibuni. Atakuja kufafanua vizuri zaidi mkakati wa kuimarisha mawasiliano nchini. Lakini hatua ya leo, waheshimiwa wabunge, na mimi nikiwa sehemu ya mbunge, na huko kwangu kuna tatizo la kukatika katika mawasiliano baadhi ya maeneo, sasa mawasiliano yanasambaa nchi nzima. Mawasiliano oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, nilipewa nafasi fupi kusalimia. Walionitangulia wameeleza vizuri sana, sikusudii kurudia maeneo yote, lakini tuendelee kukushukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuwezesha kwenye wizara zetu, kutuongezea bajeti, kutupa fedha kwa ajili ya kusimamia utekelezaji wa mahitaji ya Watanzania katika kila sekta, ikiwemo na zile sekta za huduma za jamii na maeneo muhimu ambayo yanaendelea kwenda kuboresha utendaji na shughuli mbalimbali za Watanzania. Nikiwa hapa nikuhakikishie, sisi wasaidizi wako ndani ya serikali yako tutaendelea kushiriki katika kuboresha shughuli mbalimbali za maendeleo kwa Watanzania. Tutaendelea kupokea ushauri wa waheshimiwa wabunge juu ya maboresho ya sekta mbalimbali kwa Watanzania, na huu ndio mwelekeo wa serikali yako, na haya ndio matakwa ya serikali yako ambayo wewe mwenyewe unaiongoza. Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa kupata nafasi fupi, na nitoe wito kwa makampuni ya mawasiliano Tanzania. Serikali yenu itaendelea kuwapa ushirikiano wakati wote kuhakikisha kwamba swala la mawasiliano linaimarika na muendelee kuwekeza. Endeleeni kuweka mitaji zaidi, msio na mashaka. Tanzania ya Dr. Samia iko vizuri na itaendelea kushirikiana na nyinyi. Asante sana kwa kunisikiliza.